Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika watia saini makubaliano ya kusongesha mkataba wa biashara huru barani Afrika ulioanza kutekelezwa rasmi mwaka huu wa 2021. Mkimbizi wa Syria nchini Uturuki atumia talanta yake ya sanaa ya uchongaji kujikumbusha nyumbani ambako anaona matumaini ya kurejea yanazidi kufifia. Na leo basi katika mashinani tutaelekea Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR kupata matokeo ya uwepo wa chanjo dhidi ya COVID-19 kwa walinda amani. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 15 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Siku yenyewe ni siku ya Alhamisi. Hii leo mjini Accra nchini Ghana, shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO na idara ya kilimo na maendeleo vijijini, uchumi na bahari na maendeleo endelevu ya Muungano wa Afrika wamezindua mwongozo wa kukuza biashara ya kilimo miongoni mwa mataifa ya Afrika chini ya makubaliano mapya ya biashara huru barani humo AfCFTA. Taarifa inayosomwa na Arnold Kayanda inafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya pamoja iliyotolewa na FAO na AU, mfumo wa kukuza biashara ndani ya Afrika katika bidhaa na huduma za kilimo ni mwongozo wa kupanua biashara ya kilimo miongoni mwa nchi za Kiafrika na unakusudia kufungua uwezo wa sekta ya kilimo kuchangia ukuaji endelevu na unaojumuisha. Mkurugenzi mkuu msaidizi wa FAO ambaye pia ni mwakilishi wa kanda ya Afrika Abebe Haile Gabriel, kamishina wa Muungano wa Afrika Josefa Sacko na katibu mkuu wa AfCFTA Wamkele Mene kwa pamoja katika utangulizi wa chapisho la mwongozo wamesema mfumo huo unatoa kichocheo cha wakati unaofaa kwa mabadiliko bora zaidi, mifumo shirikishi ya kilimo chakula inayojumuisha, thabiti na endelevu, maendeleo endelevu na ustawi barani Afrika. Kipaumbele muhimu ni kufuata sera na mipango ya mabadiliko ya viwanda ambayo inasaidia sekta binafsi kuongeza thamani kwa bidhaa za Kiafrika zinazokwenda nje, kushindana na uagizaji kutoka nje ya Afrika na kupanua fursa za kuzalisha kazi. Taarifa pia imeeleza kuwa Afrika ni eneo linaloagiza bidhaa za kilimo na chakula kutoka nje zenye thamani ya dola bilioni 80 kila mwaka, kama vile nafaka, nyama, bidhaa za maziwa, mafuta na sukari. Ni sehemu ndogo ya jumla ya biashara ya kilimo barani Afrika, iko miongoni mwa nchi nyingine za Kiafrika. Biashara ya kilimo ndani ya Afrika inakadiriwa kuwa chini ya asilimia 20. Mfumo au mwongozo huo utasaidia watunga sera na sekta binafsi kuandaa mikakati, sera na mipango ya kukuza biashara ya kilimo baina ya nchi za Kiafrika na ukuzaji wa minyororo ya thamani ya kilimo ili wadau wakiwemo wakulima, wafanyabiashara wadogo na wakati wa kilimo, wanawake na vijana waweze kupata faida ya soko moja la AfCFTA. Maeneo ya utekelezaji ni pamoja na sera ya biashara, uwekezaji wa biashara, uwezo wa uzalishaji, miundombinu inayohusiana na biashara, fedha za biashara, ujumuishaji wa soko na masuala mtambuka, ikiwa ni pamoja na uimarishaji wa mifumo ya habari ya biashara na soko. Nchi za Kiafrika zimeweka ahadi za kuondoa ushuru kwa asilimia 90 katika zaidi ya msururu wa ushuru zaidi ya 5,000. Inakadiriwa kuwa ushuru huria katika awamu ya mpito kunaweza kuleta faida ya ustawi wa hadi dola za Kimarekani bilioni 16.1 na ukuaji katika biashara ya jumla ya ndani ya Afrika kufikia asilimia 33 kutoka asilimia 15. Eneo la soko huru barani Afrika AfCFTA linakuja baada ya wakuu wa nchi na serikali wa Afrika kufikia makubaliano mnamo mwaka 2014 kufanya biashara mara tatu zaidi miongoni mwa mataifa ya Afrika katika bidhaa na huduma za kilimo ifikapo mwaka 2025 kama sehemu ya azimio la Malabo. Biashara katika eneo la soko huru barani Afrika AfCFTA limeanza biashara mnamo Januari mosi mwaka huu wa 2021 na ndio eneo kubwa zaidi la biashara huru ulimwenguni kulingana na idadi ya nchi zilizomo. AfCFTA inawakilisha soko la watumiaji bilioni 1.2.
Nchini Burkina Faso, adha ya wazazi wanawake kushindwa kufanya kazi kwa kukosa walezi wa watoto wao imepata jawabu baada ya Benki ya Dunia na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kuanzisha mradi wa vituo vya kulelea watoto vinavyofuata akina mama maeneo ambako kuna mradi wanakofanya kazi na hivyo kuwawezesha kupata kipato na wakati huo huo elimu ya malezi kwa watoto wao. Taarifa ya John Kibego inafafanua zaidi.
Katika moja ya vituo vya malezi ya watoto, Odeta anawasili na basikeli akiwa amebeba watoto wake wawili wa umri wa miaka 2 na 3. Kituo hiki ni sehemu ya mradi wa Benki ya Dunia na UNICEF wa kuendeleza vijana hasa wa kike na watoto wao kwa kuwapatia vituo ambamo watoto wao watapata malezi bora bila hofu wakati wao wako kazini. Vituo hivi vimejengwa kwa mahema kutoka UNICEF na vinahamahama kwenda kwa maeneo ambako wazazi wao wameajiriwa vibarua. Odeta na kibarua katika mradi wa Mtulinga wa kazi za umma kwenye eneo la Ziniare, mradi ulioanzishwa na Benki ya Dunia mwaka 2016 kwa ajili ya kuajiri vijana na hadi sasa umeajiri watu wapatao 46,000, wengi wao wanawake. Dianda Minata ni mmoja wao.
Crèche mobile n dag n ka be wã, tõnd da namsda wʋsgo ne tʋʋmdẽ wã.
Kabla ya kujengwa vituo hivi, hali ilikuwa tofauti.
Yãmb sãn dat n tʋm yaa tɩ la tɩ yãmb bug kambã n tʋme.
Watoto tuliwabeba mgongoni ili tufanye kazi.
Biigã sã n yãbda rẽnda fo bas f tʋʋmdã la fo pɛg tʋʋmd soab n dɩk biigã n tɩ ning Tõnd mi n tɩ kẽe zĩiga tɩ yaa mood zĩig sɩd-sɩda.
Mtoto akilia inabidi uache kazi umbembeleze. Maeneo mengine ya kazi yalikuwa ni hatari mno. Watoto walikumbana na nyoka na nge.
Wĩis bee be, nams bee be. Fo tõe n sika biigã tɩ bũmb ninga paam biigã n maane.
Watoto wanapokelewa hapa ni kuanzia wachanga wenye miezi 0 hadi miaka 6. Wafanyakazi ni baadhi ya wanufaika wa miradi ya Mtulinga na wanasimamiwa na wakufunzi wa elimu ya awali kutoka Wizara ya Elimu ya Burkina Faso, na hivyo kuwawezesha watoto kupata elimu bora ya awali, huku wazazi nao wakipatiwa mafunzo ya afya ya watoto wao, mathalan mfululizo wa chanjo. Bi Minata ameona mafanikio kwa watoto wake.
Tõnd sã n ta zakẽ, biigã sẽn da tar yãbr crèche mobile sẽn wa n da ka be wã, a sẽn wa ka wa bãng reemã buud toor-toor la bõnda sã n ta yire, a ket yaa wa sẽn be crèche mobile pʋgẽ bala.
Hata nyumbani mtoto anakuwa na tabia kama bado yuko kituoni. Watoto ambao mara kwa mara wanaugua malaria, kipindupindu na magonjwa mengine yanayohusiana na ukosefu wa usafi hawajaugua tena tangu waanze kwenda kwenye vituo hivyo.
Ne biis sẽn da na n bẽ pali la kolera wã wẽgda fãagã wɛɛngẽ wã. Crèche mobile tɛka ba bãmb fãa sɛɛme, tõnd koamã pa le bẽed woto ye.
Grun von Jok Rebecca ni mkurugenzi wa mradi huo na anasema kuwezesha wanawake kufanya kazi tena kwa ufanisi ni jambo la msingi katika kupunguza umaskini na ni muhimu katika kuendeleza nguvu kazi, kwa kuwa tunafahamu fedha anayopokea mama kwa kawaida inakwenda kwa watoto, na hiyo ni sawa na kuwekeza kwenye nguvu kazi.
Enabling women to work and work productively is key to reducing poverty. And it's key to build human capital because we know the funds that go to the mother usually make it to the kids in terms of human capital investment.
Hadi mwisho wa mwaka 2019, vituo 20 vya malezi ya watoto vyenye uwezo wa kuhudumia watoto 24 kila kimoja vilikuwa vimeanzishwa, na sasa wanawake wanaweza kutunza akiba ya fedha walizopata na kuwekeza kwenye miradi midogo midogo.
Na punde basi ni mashinani, tutamsikia Dennis Brown, naibu mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini CR. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Siku yenyewe ni siku ya Alhamisi. Msanii mkimbizi Akram Safwan kutoka Syria, hadithi yake ni ya machungu, uvumilivu na matumaini. Baada ya vita kuzuka nchini mwake Syria, aliacha kila kitu na kukimbilia Uturuki, yeye na familia yake, ambako sasa amejenga maisha mapya na kuponya machungu ya vita kupitia kazi ya sanaa ya uchongaji. Flora Nducha anasimulia basi zaidi katika taarifa ifuatayo.
Mjini Sanliurfa, Uturuki, msanii Akram yuko katika harakati zake za uchongaji na ni miongoni mwa mamilioni ya wakimbizi walio chini ya ulinzi maalum wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Uturuki. Alianza kazi ya sanaa tangu angali mtoto nyumbani Syria, akichora na baadaye kuchonga, na aliwahi kushinda mashindano mbalimbali shuleni na hata kufungua studio yake ya kazi za sanaa akiwa na umri wa miaka 10 tu. Wakati huo kazi zake zilimulika mambo mbalimbali yaliyoleta faraja na furaha, lakini sio sasa ambapo anasema fikra zake zimebadilika.
النحت أنا عندي النحت ما هو تجارة مالية عندي، أنا النحت هو رسالة من روحي أنا،
Ninajaribu kuonyesha maumivu yangu na maumivu ya jamii yangu
Huko Syria na kwa jumla kuonyesha mateso ya ulimwengu kupitia vita.
النحت أنا عندي النحت ما هو تجارة مالية أبيع، أنا النحت هو رسالة من روحي أنا.
Akiwa nyumbani Syria tayari alikuwa msanii mwenye jina kubwa, lakini mambo yalibadilika na pia maisha aliyoyajua vita vilipozuka miaka 10 iliyopita. Kwanza alitaka kusalia Syria ili asiache kazi zake za sanaa, na mapambano yaliposhika kasi mwaka 2016 hakuwa na jinsi bali kufungasha virago na kukimbia mji wa Deir ez-Zor na kwenda kusaka hifadhi Uturuki. Mwaka mmoja baadaye familia yake na wanawe watatu wakamfuata. Anasema sanaa iko damuni mwake, kwani
أنا أحاول أجسد وجعي ووجع مجتمعي بسوريا وبشكل عام وجع العالم من خلال الحرب.
Nilizaliwa katika familia ya wasanii, familia yenye washairi, wasimulizi wa hadithi na waigizaji. Na kwa miaka 30 nilikuwa nachora na kisha nimeanza kuchonga.
أنا ابن عائلة فنية من الشاعر والقاص والمسرحي.
Nchini Uturuki nina fursa ya kujieleza.
كنت أرسم لمدة 30 عام، بعدها تشكلت عندي كتلة النحت.
Kwa sababu ya kile kinachoendelea Syria, siwezi kurejea huko.
كنت أرسم لمدة 30 عام، بعدها تشكلت عندي كتلة النحت.
kazi ya sanaa Uturuki inamsaidia Akram kuishi yeye na familia yake, na alipata fursa nyingi za kuonyesha sanaa yake mara 4 kwenye maonyesho mbalimbali. Alipoondoka Syria, Akram alichimbia ardhini baadhi ya kazi zake za sanaa ili zisichukuliwe. Alichosaliwa nacho sasa ni matumaini kwamba labda ipo siku mzozo utaisha ili arejee nyumbani. Uturuki ndio nchi yenye idadi kubwa zaidi ya wakimbizi duniani. Milioni 3.6 kati yao wanatoka Syria na karibu 330,000 ni wakimbizi na waomba hifadhi kutoka nchi nyingine.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane naye Dennis Brown. Huyu ni naibu mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, akizungumzia uwepo wa chanjo dhidi ya korona kwa walinda amani wanaohudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini CR MINUSCA.
L'arrivée de ces vaccins qui sont destinés en premier lieu de vacciner et protéger nos soldats de la paix, nos casques bleus, vont nous permettre de rester à vos côtés.
Kuwasili kwa hizi chanjo ambazo zimelenga kuwachanja walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutatuwezesha kusalia huku. Tutajilinda ili kuweza kuendelea kuilinda Jamhuri ya Afrika ya Kati na wakazi wake, na hasa raia walio hatarini zaidi.
On va se protéger afin de continuer à protéger la République centrafricaine et les populations, les citoyens les plus vulnérables.
Shukran sana Dennis Brown kwa ujumbe huo murua kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tutaenda kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa vipindi vyetu, lakini zaidi ya yote ili uweze kushiriki katika dodoso la kutoa maoni kuhusu vipindi vyetu. Pia subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote walifanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.